Habari wa Kenya, habari za muda huu. Nilikuwa sijapata taarifa zaidi. Nilipoisikia hii taarifa nimeshtuka sana, lakini pia nimehuzunika. Tuchukue sekunde mbili za kuhuzunika kidogo. Poleni sana wa Kenya kwa kumpoteza aliyekuwa rais mstaafu Raila Odinga. Baba, nipende sana kuwapa pole familia wa Kenya kwa ujumla. Nimekuwa ni familia yenu kutoka na waongelea, kutoka Ruto must be go, nimekuwa upande wenu kipindi cha maandamano mpaka leo, hatimaye nimeshakuwa tena familia. Sasa likishatokea swala kama hili la kitaifa, lazima niwe pia na nyie katika hili swala. Niwape pole kwa kumpoteza kiongozi shujaa, baba mwenyewe ameenda, lakini pia tusiache kumuombea kwa sababu yeye ndo aliyotufanya mpaka sisi wa Kenya tumefika hapo tulipo. Bila yeye sidhani kama tungekuwa hapo. Niwape pole familia. Mungu ailaze roho ya marehemu pema peponi. Amina. Lakini pia tukumbuke pia na sisi tunafuata katika hii safari. Tukiwa tunamwombea yeye pia tutafakari mioyo yetu, tutafakari wapi tunapoenda. Pole kwa familia, pole kwa Wakenya wote, poleni sana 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 sana. Asanteni sana.
Damn, who knew? All the planes we
Ladies and gentlemen, let's all come together as one to mourn with our brothers and sisters from Kenya. Our Ugali eaters of Africa are mourning. Their father is dead. They are all orphans. I'm talking about Baba Odinga. For those of you people who don't know who this man is, this man dedicated his entire life and his entire political career to fight for the people of Kenya. This man is the reason why Kenyans are able to voice out their anger to their government. This man is the reason why Kenyans are able to talk without the fear of their government. This man is the reason why there is no one-party dictatorship in Kenya. This man is the reason why they have so many other political parties in Kenya. This man gave Kenyans peace of mind. This man gave Kenyans rest. This man is the president that Kenyans wish they had. He ran for president so many times, but votes got stolen and he lost. Let's all mourn with our brothers and sisters of Kenya. You see, this is why we tell you guys every single time that it is very, very good to leave a footprint behind. So when you die, people will mourn when you die. Just look at somebody died and the whole country is mourning. Ask yourself as a politician in your country, ask yourself this question. If you close your eyes today, apart from your family members that you feed, who is going to cry for you? Who is going to cry for you? Some of you people, you are politicians. If you close your eye today, the whole country is going to celebrate. The whole people, every youth in the whole country is going to celebrate. Some people, some politicians die and the whole country, some people go around the whole country giving free food to celebrate his death. Baba Odinga, I pray that may God send another person like you to the people of Kenya, because it's very, very difficult to find a gentle soul like yours. And I also pray that may your soul rest in peace. Rest in peace, Baba Odinga. One love.
Yes, mambo vipi? Ndugu zangu wa Kenya, poleni sana. Najua mnapitia kwenye wakati mgumu sana wa kumpoteza kiongozi bora mahiri, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni kiongozi ambaye wa mfano wa kuigwa. Ni kiongozi ambaye alikuwa anapenda maendeleo, anapenda haki, anapenda amani. Poleni sana ndugu zangu wa Kenya. Hata mimi Mtanzania lakini nimeumia kwa kifo cha Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Poleni sana. Kiongozi mkubwa sana hapo Kenya na Afrika kwa ujumla. Nishaona viongozi kutoka Tanzania wengi wakikutana na Raila Amolo Odinga kudiscuss mambo mengi tu. Kwa maana poleni sana. Na Raila Amolo Odinga alikuwa mtu mkubwa sana ukizingatia klabu ya Arsenal imetoa pole. Sasa kama klabu ya Arsenal inatoa pole kwenye msiba wa Raila Amolo Odinga, kwa nini si wa Afrika tusitoe pole? Ndugu zangu wa Kenya, poleni sana.
So ladies and gentlemen, tumeweza kuona yule ambaye ni kiongozi wa nchi ya Kenya pale Raila Amolo Odinga ameweza kutuacha, na hivyo basi baadhi ya wana siasa ambao wako nje ya nchi ya Kenya na vile vile wale ambao wako nchi ya Kenya wakiongozwa na rais wao pale William Samoei Ruto na majirani zao pia viongozi ikiwemo Mama Samia Suluhu Hassan na Museveni Kaguta pia pale ndani ya Uganda, wameweza kutoa salamu zao za rambirambi kuhusiana na umauti huno ambao ulimeupata ama nchi ya Kenya wameweza kujishuhudia leo.
Safiri salama, msalimu Maulana. Wafuasi wa aliyekuwa waziri mkuu katika taifa la Kenya Raila Amolo Odinga waingia barabarani katikati mwa jiji la Mombasa.
Vijana wengi wameweza kutoka barabarani kufanya yale kama maandamano ya amani, ambapo haijulikani walikuwa wanaandamana kwa minajili gani ama wanaandamia nani. Kiukweli kabisa utaona kwamba kigogo ama jembe kama hili vile ambavyo limeanguka, watu wengi wataongea stori nyingi tofauti tofauti, lakini tuseme tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu kiukweli kabisa for the real ni kwamba watu wengi wataongea mambo mengi sana, vitu kibao sana vitaongelelewa, ambavyo hapa kwa KG Chipande hatuko tayari kuspeculate hizo news ambazo zitakuwa ni fake news regarding this death, kwa sababu baadhi ya vitu ambavyo vimeongelelewa nikianza kuvisema hapa then nafikiri nitakuwa na mislead watu wengi sana, kwa sababu Raila imesemekana ni mgonjwa a week past now, ikaja ikasemekana amefariki, ikaja ikasemekana ameuliwa na mtu fulani, ikaja habari zingine pia ikasemekana imetabiriwa, ikaja habari zingine ikasemekana kwamba kiongozi yule ambaye ni wa upinzani anasema ya kwamba yule ambaye ni kiongozi wa nchi ya Kenya ndio anahusika na mpango mzima wa kumtoa Raila. Lakini mwisho wa siku hapa kwa KG Chipande tutasema kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliumba na Mwenyezi Mungu ndio amechukua siku zote.
Am I the only one who just has questions about that hospital that Raila was taken to? Like what the hell is that? Kwani walimpeleka chemist India ama ni hospitali za India zinakaa hivi? Ama mtu akisemanga naenda hospitali India, me like in my mind I always think like they are going to the best of the best. Like what the hell is that? Hmm? And why would you take Raila to such a hospital? And then his privacy is not even like, come on, that is not some ordinary man you're taking there. That is Raila. And then the images that are coming from that hospital, like, damn, man, you're just messing up with our minds and our heads. Like, imagine those are the last images we are getting of Raila. Mwenye alitupatia hiyo image akitembea, sijui mara akiwa amerisati, akifanyia hizo ma CPR. Nasikia nimekasirika. Like, why would you share that with us? Alafu ile time walikuwa wanampitisha pitisha hivi. What hospital is that?